Huyu anauliza hivi, je, kama mtu anapiga punyeto mara tatu kwa wiki inaweza kusababisha kupoteza nguvu za kiume au ni lazima awe na tatizo la tezi dume? Sasa nimeona nije kulijibu hili swali kwa pamoja ili na nyinyi mpate kujifunza. Ipo hivi, haijalishi unafanya mara ngapi kitendo cha kujichua, haijalishi una masturbate mara ngapi kwa wiki. Kama unafanya kwa mwendelezo, basi tambua kwamba kadiri muda unavyopita ni lazima matokeo yatakuja tu. Kumbuka kuwa hiki kitendo cha kujichua kinasababisha misuli pamoja na mishipa ya kwenye uume inasinyaa, na ndio maana kila mwanaume ambaye amezoea kupiga punyeto, kila mwanaume ambaye amezoea kujichua, itafikia mahali ule uwezo wa maumbile kusimama vizuri utaanza kushuka, itafikia mahali ile stamina ya kumudu tendo la ndoa itashuka, lakini pia itafikia mahali hisia za kushiriki tendo la ndoa zitashuka. Je, wewe ni mwanaume ambaye umeathirika na kitendo cha kujichua? Unatamani kuacha kitendo hichi? Kama ni miongoni mwa wanaume ambao wanatamani kurejesha urijali wao ili kuondokana na hili janga la kujichua, comment hapo au unaweza ukanipigia simu direct ili niweze kukusikiliza nione namna gani naweza kukusaidia.